Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, watukufu wa Islam, leo hii tumepata fursa kama Swahili Voice kutoka hapa Uingereza kukutana na ndugu yetu Alhaj Sheikh Hashim Kamugunda kutoka Tanzania, ambaye yeye ni mmoja wa viongozi wa Taawun Islamic Foundation, pia ni msaidizi katika mfuko wa Mufti wa Tanzania Alhaj Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Tumepata fursa hii Swahili Voice kukutana naye na kuna jambo ambalo yeye ameliandaa. Jambo hilo ni jambo adhimu kabisa. Sheikh Hashim ambaye ametengeneza kitu ambacho labda kwa nchi ya Tanzania au Afrika Mashariki hakijawahi kutokea, kuanzisha mashindano ya kusoma Qur'ani kwa watu wenye ulemavu wa macho, yani vipofu. Ni kitu ambacho yeye ndio atakuwa mtu wa kwanza. Basi labda tusikie machache kutoka kwake, nini ambacho kimempelekea yeye kuanzisha mashindano haya kwa watu wenye ulemavu wa macho. Karibu Sheikh Kamugunda, karibu Uingereza, na jisikia kwamba uko nyumbani.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Labda watazamaji pamoja na Swahili Channel au Swahili Voice wangependa kukusikia kwa yale ambayo umeandaa au nini kimekuvutia katika kulifikiria jambo hili la kuanzisha Qur'ani, mashindano ya Qur'ani kwa watu wenye ulemavu wa macho. Karibu bwana.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Ndugu mwandishi wa habari, kama ulivyonitambulisha ndio hivyo, mimi ni Sheikh Hashim Hassan Kamugunda, mwenyekiti wa taasisi ya Taawun Islamic Foundation Tanzania, lakini mchumi wa mfuko wa Mufti, Mufti Development Fund, lakini pia mjumbe wa halmashauri kuu taifa, mteule wa Mufti. Nishukuru kupata fursa hii kukutana na wewe mwandishi wa habari kupitia waandishi wa habari wengine, lakini na chombo chako cha Swahili Voice, chombo mashuhuri sana hapa duniani Uingereza, lakini na duniani kote.
Swahili Voice.
Sisi swali lako la msingi ni tumefikiria nini kuanzisha mashindano ya Qur'ani kwa ndugu zetu ambao hawaoni. Wao wanasoma kutumia mikono, wanasoma kwa alama zile nundu. Wale taasisi yetu kwanza ni taasisi ya kijamii, taasisi ya kidini, lakini inayoingia sana kwenye jamii. Sisi tumefanya mambo mengi makubwa, ikiwa ni pamoja na kuwasaidia walemavu, wagonjwa, maskini, yatima, watu ambao hawajiwezi, uwezo wa kiuchumi, uwezo wa kiafya. Sasa tumefikia hatua hii ya kutambua watu ambao wanajituma kwenye dini yao, lakini pengine jamii inaweza ikawa haijawaona kwamba na hawa watu wapo. Tunafanya hivi kwanza, wale tunaotaka kuwajumuisha kwenye jambo hili wajue kwamba tunawajua kwamba wapo, lakini pili, kuwapa moyo kwamba jambo hili wanalolifanya jambo la dini, wako vizuri. Lakini tatu, wao wajue wanafanya, wao hawaoni, sisi tunaoona tuna hari kubwa na wao. Jambo jingine ni kuifanya jamii ijue kwamba kuwa na kilema cha aina yoyote sio mwisho wa maisha, sio mwisho wa maisha kiuchumi, lakini sio mwisho wa maisha kiibada. Unaweza ukamkuta mtu amelemaa hana mkono, asema mimi nimelemaa mkono, siwezi kufanya shughuli za kiuchumi wala siwezi kufanya shughuli za kiibada. Mimi nimelemaa miguu sina. Sasa hawa wamelemaa macho, lakini bado wako vizuri katika dini yao, wanaweza kusoma na kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Naam, kama ambavyo tumetangulia kusema kwamba ni ndio mara taasisi hii ndio wavumbuzi wa hii mashindano. Je, hii ni mara ngapi kuanza au ndio kwanza mnaanza?
Kwetu sisi ni mara ya kwanza, na alhamdulillah tunao wasimamizi wa jambo hili, tumewaandaa vizuri. Tumeanza kutafuta wasomi wa aina hii katika nchi yetu ya Tanzania, lakini tumekwenda mbali. Wako vijana wetu wamekwenda Uganda kutafuta wasomi hao. Tunao vijana wetu wamekwenda Kenya kutafuta wasomi hao, wamekwenda Rwanda na Burundi. Yaani insha Allah na wengine wakati tunafanya haya watakaosikia kwamba kuna jambo hili, tunataka wajiunge hata ikiwa kutoka Uingereza, kwa sababu hatuamini kama Uingereza pia waliofanya jambo kama hili.
Kwa hiyo jambo hili ni la kitaifa, ni la ki East Africa, lakini ni la kimataifa kwa ujumla.
Mataifa. Naam, kama unavyojua kila jambo linapoanzishwa basi linakuwa na changamoto zake.
Ndio.
Kuna masuala ya kifedha ambayo yanahitajika.
Ndio.
Je, taasisi yako na programu nzima ya uandaaji wa shughuli hizi, je, kuna wafadhili wote ambao umewapata au unategemea kupata kutoka kote duniani?
Ni kweli jambo hili ni jambo kubwa la kimataifa kama tunavyosema, la kidunia. Kwa hiyo kwa kushirikiana na ofisi ya Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zuberi, tunaamini kwamba tutapata watu wa kusaidia jambo hili ili lifahamike kwa watu wengi, lakini jambo hili lipate thamani inayolingana na jambo lenyewe, kwa sababu ni jambo kubwa, sio jambo dogo. Kuwapata wale wanaohifadhi Qur'ani wakiwa hawaoni sio jambo dogo. Kwa hiyo tunategemea watu wengi watawiwa kushirikiana na sisi kuboresha jambo hili lipate kiwango kinachostahili.
Na mmeweka taratibu maalum katika usomaji wa Qur'ani waliohifadhi? Je, ni msafu mzima au ni baadhi ya juzuu?
Mheshimiwa mwandishi wa habari, kama ilivyokuwa ni lazima kuwe na utaratibu kwenye jambo lolote, na especially jambo la kidini. Lakini utaratibu, kwa sababu hii ni special program, tumeamua juzuu moja tushirikiane nao, juzuu mbili tushirikiane nao, juzuu tatu, 5, 10, 15 mpaka juzuu 30 wote. Na napenda nikwambie, ni yeyote aliyehifadhi chochote alichokihifadhi tunamkaribisha aje tushirikiane naye. Hii tunataka kuwatia moyo na wale wengine ambao wanao watoto walemavu wanao ndani, wanasema wa kwangu ni mlemavu wa macho. Akiona hili pia nadhani na yeye atamtoa ndani kumpeleka kwenye chuo au kumpeleka mahala husika ili aweze kupata elimu kama hiyo.
Naam, tumeshuhudia mashindano kama haya yanafanyika Tanzania na tumeshuhudia kuna zawadi mbalimbali zinatolewa kwa washindi ikiwepo magari, pikipiki, pesa taslimu au kuwapeleka watu hija na umra.
Ndio.
Je, taasisi yako imeandaa nini katika mashindano haya
Ni swali zuri sana. Kwanza, kitu kinachoitwa zawadi kimeandaliwa, kitakuwepo. Lakini niwe wazi tu kwamba kwa mlemavu sisi hatuwezi kumpa gari, lakini mlemavu kwa sababu taasisi yetu wakati mwingine tunawapeleka watu hija na umra, tumefanya jambo hilo, tunaweza tukalifikiria tukishirikiana na wadau wengine watakaokuwa wametusupport kwa jambo letu hili.
na una imani watapatikana bila wasiwasi?
Insha Allah watapatikana, kwa sababu jambo lenye la kheri, jambo la watu, jambo la Mwenyezi Mungu. Tuna imani watapatikana wadau wa kutusapoti na watapatikana watu watakaopenda zaidi, na inshallah tunaandaa kwa fikra ya zawadi tulionayo sisi tunaijua, lakini tukishakuwa na wadau wenye uwezo zaidi ya sisi tulionao, tunaweza tukafanya jambo kubwa kama hivyo la kwenda hija, la kuwajengea nyumba, la kuboresha mashule yao, la kuwahifadhi walimu wao. Hivyo tunaweza tukafanya mambo makubwa kulingana na jambo litakavyokuwa insha Allah. Na ndio maana yetu makubwa hayo.
Sawa sawa. Swahili Voice kawaida huwa inakwenda kwa watu ambao wale wasiosikika, na imani kwamba taasisi yako na programu hii haijasikika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa tumetumia njia moja mbadala ya kuwafahamisha watu, kuipeleka kule ambako watu hawategemei kupata taarifa kama hizi. Je, umeandaa mashindano kama haya makubwa kufanyika wapi na mwezi gani na mwaka gani?
Ya Swahili Voice kwenye hili imefika mahala pake. Swahili Voice naona inaweza ikafanya kazi vizuri na taasisi yetu ya Taawanu. Sisi tunafika mahali ambapo hapafikiki. Tunafanya kazi ambazo hazifanyiki. Tunasaidia watu ambao hawajulikani, hawasaidiliki. Sasa Swahili Voice tunaiambia jambo hili, tunategemea mashindano ya Qur'an yafanyike nchini Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, mwezi wa 9 mwaka 2024, ambayo tarehe rasmi tutaitangaza, lakini kwa maandalizi ya awali haya mambo yao yanajulikana kwamba mashindano yatafanyika Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, tarehe ambayo haijajulikana, lakini mwezi wa 9 mwaka 2024 insha Allah.
Naam, Swahili Voice ikushukuru wewe Sheikh Hashim Kamugunda kwanza kwa kutumia muda wako kutufahamisha yale ambayo tulikuwa tuyajui. Naam, nilikuwa naye Alhaji Sheikh Hashim Kamugunda Akiwa nyumbani kwake Birmingham, ambapo amekuja na sisi tumesema acha Swahili Voice ipige mlango hodi, na ametupokea. Basi kwa haya ambayo mmemsikia, maandalizi makubwa, basi tunaomba wananchi kwa wingi wenu, kama vile ambavyo mnashiriki kwenye mashindano mengine, kama vile mnavyoshiriki kwenye masuala ya mipira, basi katika hili jambo hili la kuwasapoti ambao watu wasioona lakini Mwenyezi Mungu akawapa uwezo wa kuhifadhi Qur'ani kwenye vifua vyao, basi mtokeze kwa wingi. Na pia tunatoa ombi kwa wafadhili, yoyote anayejisikia kwamba anaona zawadi hii itamfaa yule ambaye ameshiriki na yule ambaye ameshinda mashindano haya, basi wafadhili tunaomba kwa wingi tujitokeze ili tuweze kuwasapoti na tuweze kupata kheri nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swahili Voice mpaka hapa hatuna cha ziada, tunawatakia tushirikiane kwenye hili na tupate wafadhili wengi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala afwan.